Idadi, ubabe ule wa idadi. Na nilikuwa nikifikiria the supremacy yenye inaonekana ama idadi hii huwa inatumika kuwasaidia wananchi ama kujisaidia kwa upande wao kisiasa.
Sasa unajua jambo moja lazima tukubaliane nayo, uamuzi ya ni nani wako wengi ni uamuzi wenye una maana sana. Jambo la kwanza, ukiamua ni nani wako wengi, utakuta katika zile kamati za mbunge, kwa sababu hesabu ya kila coalition kwa kamati is also mathematical, ni hesabu. Utakuta kwamba mkiamuliwa nyinyi ndio wengi, inamaanisha pia mtakuwa na watu wengi katika kila kamati, mtakuwa wengi. Na mkiwa wengi katika kila kamati, basi mna uwezo wa kuchagua chama, ni kwa sababu mko majority. Unaona?
Mnaelekeza
Ukiangalia kama hii mambo ya ABC tunaongea juu yake siku hizi, ile selection panel pia ilikuwa imechaguliwa kulingana na wingi, wale wengi na wale wachache.
wengi
Kwa hivyo huo uamuzi ni uamuzi wa maana sana katika nchi yetu. Na ndio tunasema unapoona speaker ama mwenye na udharau, basi kuna shida. Na ndio naona saa hii kutakuwa na upingamizi mwingi sana kuamua sasa, kwa sababu ikiamuliwa leo Azimio ndio wengi, inamaanisha ya kwamba basi tuende to reset the system, tuanze kwa kamati sasa, tuanze wawe wengi kwa kamati, na hiyo itaweza hata maanisha ya kwamba uchaguzi sasa tufanye kwa kamati tena.
wakati kila kitu, uongozi wote bungeni utabadilika
Kwa hivyo ni kama una restructure the whole parliament. Na ile shida tumekuwa na hata ingawa katiba inaongea mambo ya uchaguzi, utakuta sana sana vile mambo inafanywa bunge sio uchaguzi, ni uamuzi.
ambao umetolewa kisha mnapitisha.
Unasema Daktari Martin Oloo atakuwa chairman wa hili kamati, mupende musipende.
Uhuru wa bunge, Mheshimiwa Martin, kwa wakati ambapo umekuwa ukiangalia upo, manake katiba ili-envisage ama ilikuwa inaazimia kwamba kutakuwepo na utengano kati ya wale ambao ni serikali, bunge na mahakama. Hili linatendeka kwa wakati huu?
Sio kwa uzuri, kwa sababu kuna mpangilio. Katiba inasema ya kwamba serikali ina pande tatu. Kuna upande wa executive, kuna upande wa legislative na judiciary. Hiyo ndio serikali, kwa sababu unaposema serikali ni nini, ni vitengo hivyo vitatu. Na ukiangazia kila kitengo kina kazi yake. Executive na kazi yake, judiciary na kazi yake, na kuna kile kinachozungumziwa hapa ambacho kinasemekana kuangazia checks and balance. Unataka kuangalia ni jinsi gani mahakama inaweza kuhakikisha kwamba walio serikalini hawaendi zaidi ya uwezo wao. Na pia upande wa bunge kazi yao ni kutunga sheria, lakini kazi ya mahakama ni kutafsiri ile sheria na kuisimamia. Kwa hivyo wewe unda sheria ni kama kuandika kitabu, kama Baraka huyo anaandika vitabu. Wewe andika kitabu, tuachie sisi kusoma. Usiweze kutuambia mimi nilipoandika kitabu nilikuwa na maana hii.
Kweli kabisa.
Sisi tunaosoma tutakwambia tunapomuona huyu Wuod Wakili vile umemwelezea, tunaona nakaa hivi. Basi ndio hivyo tunaposema bunge lina uhuru, lakini katika maandishi tu, kwa sababu ukiangazia katika vitendo bunge hili la sasa limeshikwa mateka.
Ni tofauti.
Kwanza linaitwa asubuhi kwenda kula ugali katika mlima fulani. Wakitoka huko wamemega ugali, wanasahau kwamba wao ndio wanatakana watupe uamuzi ambao ni wa kidogo ambao unaweza kutegemea, sio kwamba.